Uislamu. Unapotamka shahada mbili unachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kumwabudu. Maana unasema hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye Mungu mmoja, na Muhammad ni mjumbe wake. Sasa ibada inatokana katika hizi sasa: swala, ZAKA, saumu na hija na mengineyo. Sasa makamio ya mtu asiyotoa ZAKA ni yale yale makamio kama mtu hakuhiji, makamio kama mtu hakufunga saumu Ramadhani, makamio kama mtu hakuswali, ni namna moja. Swala, Mtume anasema alfaruku bainana wa baina alkufri tarku sala, tofauti iliyoko kati yetu sisi Waislamu na ukafiri ni kule kuacha swala. Basi saumu hivyo hivyo, utoaji wa ZAKA hivyo hivyo, yule ambaye ana uwezo. Hija hivyo hivyo, ukikanusha hija, ukikanusha utoaji wa ZAKA wakati mali unayo, na kabla hata kama huna mali, lakini ukisema mimi ZAKA bwana si wajibu kwangu, umekuwa kafiri wewe. Hija kadhalika. Sasa watu watambue sana ZAKA umuhimu wake na wajibu wake kama ilivyo swala. Alhadithu sadisu wa tisuna baada almia, hadithi ya 96 baada ya 100, 196 hiyo. An Abdillahi ibn Abbasi, kutoka kwa Abdallah ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Huyu baba yake mzee Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallama, huyu mzee Abbas, huyu mtoto wa ami yake, na huyu alikulia ndani ya nyumba ya Mtume sallama. Anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, li Muadh ibn Jabal, kumwambia Muadh ibn Jabal, hina ba'athahu ila al-Yamani, pale alipompeleka kwenda Yamani. Kuna habari huko Mtume salama alimwambia, alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yamani. Yamani huko kuna nini? Anasema daiyan wa muallima, amekwenda kule ili akalinganie na kufundisha, alafu waqadhiyan, na kuwa hakimu pia. Sio tena kuna mambo mengine aje kumuuliza Mtume salama, wewe umekwenda kamili huko. Ndio kwa maana alimuuliza, wewe unakwenda huko utatumia nini hiyo hukumu? Sasa mimi nitatumia kitabu Allah. Alafu ukikosa mle hayo unayotaka kuyafutu kitabu cha Mwenyezi Mungu hamna, utasema maneno yako, utafuata maneno yako, hakuna, hamna. Sema mimi nitakisia, nitafanya kiasi. La, anamwambia, akamwambia amesibu mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Muadh bin Jabal ndio alitumwa kwenda Yaman. Sasa akamwambia, innaka, wewe hapo hakika yako wewe, sataati qauman, utawaendea watu ahlal kitabi, manaswara na Mayahudi, utakwenda huko, utawakuta huko. Fa idha jitahum, utakapowaendea, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, walinganie mpaka wataleta walete kalimatu tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wahubirie mpaka waelewe. Wakitoa tamko hili tayari wamekishamjua Mungu na kumjua Mtume Muhammad. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana yake washamkiri Mwenyezi Mungu kuwa ni Mungu ni mmoja na yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa na Muhammad ni mjumbe wake. Tayari hao washakuwa Waislamu. Fa inhum ata'u, ikiwa hilo watalitii, Fa in hum ata'u laka bidhalika, ikiwa hilo watakutii wewe, ukilikubali hilo, ukikutii wewe, fa akhbiruhum, sasa wajulishe, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad faradha alaihim, amefaradhishwa kwao, khamsa salawati, swala tano. Unaona, baada ya kutoa shahada, fi kulli yaumin wa laila, kila siku na usiku, kila siku wa laila, maana yake kila usiku na mchana. Lakini hapa fi kulli yaumin, kila siku, wa laila, na usiku, maana kisheria siku ni ule mchana, ule usiku unafuata, kwa sababu ya mchana ikija usiku, usiku wa kesho. Fa in hum ata'u laka bidhalika, ikiwa watakutii hilo, wamekubali kuswali, wanaswali, fa akhbiruhum, wape habari, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad iftaradha alaihim sadaqata, amewafaridhishia juu yao sadaka, bimaana ZAKA, tuukhadhu min aghniyaihim, huchukuliwa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na kurudishwa kwa mafakiri wao. Waambie mabwana, Allah amewajibisha utoaji wa ZAKA. Nyinyi wenye uwezo nyinyi mnatoa ZAKA, alafu zinarudishwa kwa wasiokuwa na uwezo. Fa in ata'u laka, ikiwa watakutii wewe, bidhalika, hilo wanatoa ZAKA. Fa iyaka, jihadhari we Muadh bin Jabali, wa karaima amwalihim, zile mali zao zenye thamani zile, jihadhari na zile mali zao zenye thamani thamani. Kwa sababu gani? Ukifanya hivyo utadhulumu, na Mungu hadhulumu. ZAKA, kuna ZAKA ya mali, kuna ZAKA ya biashara, kuna ZAKA ya mifugo, kuna ZAKA ya kilimo, kuna ZAKA ya madini. Zote ZAKA hizo. Sasa ikiwa unatakiwa wewe kutoa, unatakiwa kudai ZAKA ya mifugo, wewe waambie tu kiasi kinachotakiwa. Je, ikiwa na wanyama kadhaa kiasi chake hiki, na wanyama wenyewe unatakiwa walete hapa wenye sifa hii na hii na hii hii. Ng'ombe kiasi kadhaa, ukifikia ng'ombe kadhaa na wenye sifa hii, wenye umri huu. Ngamia, waambie tu basi, alafu wao wataleta. Usije wewe unakwenda zizini kule, nataka yule pale, huyo hapa, huyo huyo hapa. Watakuelewa vibaya. Wewe waambie wataleta. Usitafute wale kama wanyama wale unaona tupota safi. Wewe waambie sifa zao, basi wataleta bwana. Kwani wanakupa wewe? Mpaka unaweka masharti kama hayo. Sasa ndio akamwambia wa iyaka, jihadhari, wa karaimu amwalihim, na zile mali zao zenye thamani. Kwa sababu gani? Wattaqi da'wa almadhulumi, ogopa maombi ya mwenye kudhulumiwa, ogopa. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha, haikuwa kati ya maombi ya mwenye kudhulumiwa, wa baina Allah, baina ya Mwenyezi Mungu, hijabun, hakuna pazia. Mtu akidhulumiwa, kama anamuomba Allah kwa dhuluma aliyofanyiwa, basi dua inakwenda mara moja, haina hijabu, haina pazia. Kwa hiyo ogopa wewe Muadh bin Jabal. Sasa hilo sio hawa Hata leo dhuluma hizi hazifai, ni mbaya sana. Hata ukimwona mwenyewe kashindwa, maana leo mtu anafanya dhuluma yeye, alafu yule mtu anayemdai ah, basi bwana, mimi Allah Mungu atanilipia bwana. Basi huyo mtu aliyedhuluma sasa, ah, tayari wewe ushakwisha wewe tena. Maana ukikimbilia kwa Mungu ule dhalimu ule, una wewe tayari. Lakini ukisema nakwenda polisi, ah, anaingia hofu. Lakini ukisema ah, basi mimi nahukumia Allah bwana, asante bwana, ana tayari ushakwisha wewe. Na umekwisha kweli. Mwambie dhalimu, mwambie habari ya Mungu. Ndio mama huyu, Mama Samia. Ilifanyikana fojari moja hiyo, mijitu huko imeibaiba si mabenki huko, umechukua mabenki nini, ukakimbia. Alafu katika hotuba yake, hii vipi jamaa, mnachukua hii msafiri, nafikiri nyinyi mtakwenda nazo hizo, mtakuwa kaburini nyinyi. Eti ndio hotuba hiyo. Hata hamumuogopi Allah. Wewe huyu mtu wewe dhalimu huyu amuogopi Mungu, unamwambia hiyo? Ambia wewe tayari ushakwisha sasa. Nafikiri mtakwenda nazo kaburini mali hizo. La, yeye ndo anataka useme maneno hayo. Kuliko jamaa watafutwe hao. Wao ndio ishaingiwa na hofu. Ama yule. Kwa hiyo dhuluma ni mbaya kweli kweli, hata kama mwenyewe akisema ah, basi bwana, lakini ile basi bwana inakwenda mbali kweli kweli. Wewe unaposema basi bwana, Mungu anaridhika? Aridhiki, wewe umedhulumu. Sawa. Kama tulivyosema, Muadhi alimtuma Mtume salama alimtuma Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu kwenda Yamani. Kule akawa mlinganiaji na mwalimu na kadhi, alikuwa hakimu. Kwa hiyo Mtume salama akambainishia sifa za dawa na hikma zake. Sio unakwenda huko unawatukana watu, nyinyi makafiri nyinyi, nyinyi wapumbavu, nyinyi mna akili kweli nyinyi? Nyinyi wapumbavu kweli, kama nyinyi kila mkiambiwa msikii wajinga nyinyi. Ah, ni dawa gani? Kwambie kwa taratibu. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Masala ya ZAKA hayo, laisa fi ma duna khamsi awaqin sadaqatun, hakuna kilicho zaidi chini ya wakia tano sadaqa, maana ZAKA chini ya wakia tano haitolewi sadaka, hizo pesa hizo. Wakia wanasema hapa, wanasema ni sawa na dirhamu 40. Hapa vipo vipimo vyake, kiwango cha sadaka cha ZAKA. Wapo wataalamu wanajua sisi hasa kiwango gani ukifikia ndio unatakiwa utoe ZAKA cha pesa. Nadhani kama milioni 5 hivi. Kama unayo milioni 5 ndani ikapindukiwa mwaka, sio utoe ZAKA kama hivyo. Wala fi ma duna khamsi dhaudin sadaqatun, wala kilichokuwa chini ya ngamia watano sadaqa. Ukiwa chini ya ngamia watano utoi ZAKA, lakini ZAKA inaanzia ngamia watano unatoa ZAKA. Kiwango kimeelezwa kwenye fiqh mle.
Ukiwa na shilingi milioni 5, hizo milioni 5 ziko ndani au benki huko, sawa, zikapindukiwa mwaka huku zimogoa kwa ajili ya shughuli zako mpaka zimepindukiwa mwaka miezi 12, naitolea ZAKA. Unaonaje watu hao? Hakuna, sio wengi hapo sasa hivi. Eti jamaa, milioni 5, wamiliki wa milioni 5 si wengi hao sasa hivi. Lakini wapi? Mtu hana habari. Anaangalia kina Bakhresa tu na kina Manji, sijui na kina Zakaria. Hapana. Wala fi ma duna khamsati awsuqi sadaqatun. Hii ngamia watano ZAKA ya wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Ng'ombe wana kiasi chake, ngamia wana kiasi chake, mbuzi wana kiasi chake. Wakifika wanatakiwa utoe fulani kiasi kadhaa, ni kidogo tu, wala haifikii yani kama upate hasara vile, hamna. Na akipungua hata mmoja hakukamilisha hesabu, basi utoe ZAKA mpaka mwakani. Unaona, akipungua mmoja tu. Wala fi ma duna khamsati awsuqi sadaqatun, wala kilichokuwa chini ya wasqi 5 ZAKA hamna, utoi ZAKA. Wasqi ni sawa kama junia moja, ndio wasqi lenye pishi 60. Hii chakula hii sasa, mpunga, tama, wele, mahindi, maharage, vitu vyote vya kula hivi. Wasqi ni sawa ni ujazo wenye pishi 60, ndio wasqi moja. Sasa chini ya wasqi 5 hutoi, lakini ukiwa na wasqi 5 umevuna wewe mpunga umepata wasqi, yani junia 5 zenye ujazo wa kila junia pishi 60, unatoka utoe ZAKA. Sita mara 5 ngapi? 30. Pishi 300. Unataka utoe pishi, yani ukipata pishi 300 umevuna mpunga umeupepeta, pishi 300 umepata. Sawa sawa na junia 5 hiyo. Basi kuna kiwango chake unatoa ushuri yake, fungu la 10. Fungu la 10 300 ukipiga kwa 10 30, si ndio? Ukigawa kwa 10. 300 ukigawa kwa 10 unapata 30, si ndio? Unatoa pishi 30 ndio ZAKA. Kiwango cha chini. Ikizidi hapo na hiyo inazidi hesabu inakuja. Sasa kuna watu wanavuna karibu pishi 7,000, 5,000, 10,000 hivi sasa. Nyingi, lakini hawana habari wao. Kwa hiyo ukipata wewe pishi 300 na halafu hukutoa ZAKA, maana yake iko haki ya watu humo ukuitoa, ndio maana yake. Unatumia na haki za watu wenyewe. Muda basi. Haya ndio. Allahu Rasulu alam. Kwa hiyo haya tunayoyasoma haya, maana yake yanatakiwa afanyie kazi. Muda tayari, bora basi.
Dakika 3.
Soma haya, maana yake anatakiwa afanyiwe kazi, sio kuyasikiliza tu. Mtu ana pesa, ana kamilioni kake katano, milioni 5 hivi, zipo ameziweka benki, hajazigusa. Basi mwisho wa mwaka unamwendea ustadhi, bwana, na mimi na milioni 5 zangu, ndio nifanyie hesabu bwana. Hela kidogo tu, milioni 5 robo fungu la 10, milioni 5 ukifika mafungu 10 inakuwa ngapi?
5 mara 10 50, kama 50. Milioni 5 mara 10 gawanya kwa 10, 50.
50.
Eh, kwa 500,000, 500,000 yani.
50. Ehe, inakuwa 50, 500,000 au 50,000?
Eh, 500,000, 500,000.
500,000. Aha. Sasa 500,000 piga mafungu manne, robo ya ushuri ndio robo ya fungu la 10. Sasa 500,000 ukipiga mafungu manne shilingi 200,000, 250,000. Ndio.
Elfu ishirini na tano.
Mara nne.
125,000.
125,000.
Eh?
125,000.
Ukipiga mafungu manne laki.
125,000.
Kwa hiyo 500,000 unatakiwa utoe 125,000 kwa mwaka. 125,000. Kiwango cha chini cha zaka ya mali. Ukiweka 500,000 zikapigutiwa mwaka hukuzigusa. Kama ni mfanya biashara, basi hiyo na hiyo bidhaa iliyokuwepo humo yote unaifanyia hesabu, sio 500,000 tena. Si kule kwenye duka kuna bidhaa yote, si pesa zile? Basi utafanya hesabu zile, kiasi kilichopo utafanya zaka. Hawa kwenye jambo hilo hapo, kwenye ustaarabu huo Uislamu kila mwaka anafanya hivyo. Bwana, njoo nichekie mali yangu bwana. Mwalimu, njoo nichekie mali yangu bwana. Mimi mali yangu mtaji wangu hivi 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 hivi, na benki na kiasi fulani, nifanyie hesabu bwana, sababu na haki za watu humu. Ni kweli kilichozidi kwenye mali yako ile zaka unataka uitakiwe uitoe, ukaisunda tu ile haki ya watu ile unatakiwa uitoe. Ukiitumia unadhulumu. Ni makini sana. Pengine biashara yako inaona kama haina baraka. Ya mambo vipi mimi kila hapana. Pengine sababu ndio hiyo. Kuna haki za watu unatakiwa mle uzitoe, lakini hukuzitoa. Na tunaambiwa mali inayotolewa zaka inakuwa yani unatakasa ile mali yako inakuwa safi. Unaikosha ile mali yako na wewe mwenyewe unajitakasa. Jambo gumu hilo kweli kweli. Ni pesa utakuwa wewe huna, ndio kwa maana unasema hivi. Wewe ungetoa ungekuwa nazo wewe. Sina kweli, sio uongo. Sina sasa. Sasa fanyaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.